Na kuhusu taarifa, mimi mwanzo taarifa sikuwa kama nimepata, yani sikuwa nimepata taarifa, unaona. Mambo tu yalikuwa yanaendelea kama kawaida, unajua tunavyoendelea na mambo yetu kama kawaida na nini. Sasa kuna muda mdogo wangu akawa ananipigia, unaona, yeye yuko Mbeya, ananipigia, amenipigia akaniambia, bana, vipi umesikia? Oh, unajua ni hizo kauli ni lazima ushtuke, yani kwamba umesikia nini, unajua. Akasema shangazi alikuwa kwenye ile ndege, alikuwa anarudi kazini, unaona. Kwa sababu shangazi yangu mimi ni daktari na sehemu yake ya kazi ilikuwa ni Bukoba, na Jumamosi alikuja kwenye harusi hapa Dar, unaona, amekuja kwenye harusi. Kwa hiyo Jumapili akawa anawahi kugeuka kwa ajili ya Jumatatu kwenda kazini. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo mimi nimepata taarifa, umeona. Kwa tayari, kwa sababu kuna ndugu ambao walikuja hapa na walikuja kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo kuna taratibu zimeshaanza kufanyika namna ya kuorganize mipango yote, na hayo masuala yameanza jana, lakini msiba unaendelea pia huko leo kwa hapa Dar, tuko Bahari Beach kule. Kwa hiyo taratibu zinaendelea hivyo, tunasubiria tu tuone miili watamaliza kuaga saa ngapi kwa kule Bukoba, na sisi tuone tunaupokeaje mwili na taratibu zetu na sisi kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo hali ndio iko namna hiyo, na nachukua nafasi hii pia kuwapa pole watu wote waliopoteza ndugu zao na marafiki kwenye ajali hiyo, au vipi, na Mungu awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu, lakini ni ngumu sana, yani ngumu sana.